Hakuna kuzigawa kwa Mwarabu. Kama tunakubaliana, nyosheni kidole juu.
Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe amsha dude atoa hotuba iliyoshiba iliyojaa huzuni na masikitiko makubwa mbele ya umma wa Watanzania kule Musoma mjini. Bwana Freeman Mbowe ameshika umati wa watu waliofurika kama siafu kisawasawa kwa hotuba yake iliyosheheni iliyoongea mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku pia akapiga kura kwamba je, wananchi wa Musoma wanataka bandari ziende kwa Mwarabu ama wanataka zibaki mikononi mwa Watanzania? Bwana, ilikuwa ni vuta ni kuvute, lakini kama una moyo mdogo chonde chonde uwe na leso mkononi, kwa sababu kwa hotuba hii kwa kweli ni rahisi sana kutokwa na machozi. Bwana, fuatilia mpaka mwisho, lakini ukumbuke kwamba hii ni vuta ni kuvute.
Tembea ujionee mengi. Mimi na viongozi wenzangu tulianza ziara hii mkoa wa Tabora, mkoa wa Kigoma. Tumetembelea mkoa wa Kigoma, mkoa wa Tabora, mkoa wa Katavi. Ile ndani ya chama chetu tunaita ni kanda ya magharibi. Kisha tukaenda kanda tunayoita Victoria, mkoa wa Kagera, mkoa wa Geita na mkoa wa Mwanza. Tukaenda kanda nyingine ambayo tuko leo, kanda tunaita Serengeti, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu, na leo tuko Mara. Kwa makusudi kabisa, safari hii viongozi waandamizi wa chama chetu tumeamua tupeleke moto wa kutosha vijijini, kwa sababu tuna imani watu wa mjini mmeshaelewa. Uongo kweli? Tuna imani watu wengi wa mijini wanafahamu, wana taarifa, wanajua matatizo ya nchi yetu. Kama mnafikiri mnajua matatizo, hamyajui. Uende vijijini ndio utajua Watanzania wanaishije. Ndugu zangu, tumepeleka moto wa mikutano kwa mamia, tumezungumza na Watanzania kwa mamilioni. Kama kuna wakati tumeshawishika wote kwamba hakuna kulala, ni kipindi hiki, kwa sababu kwa kweli Watanzania wanaoishi hasa vijijini wana maisha magumu na CCM hawafikirii kabisa. Ni hivi, leo huu ni mkutano wangu wa 8 wa leo. Tangu asubuhi nimekuwa napita vijijini, nimekwenda Mwibara mikutano 4, nimekwenda Musoma vijijini mikutano 3, na huu wa mwisho na viongozi wenzangu hawa kabla hawajafika hapa wameanzia mikutano mingine. Ndugu zangu, ukanda wote wa Ziwa huu kwa upande wa vijijini, 80% ya Watanzania wenzenu wa mikoa hii yote, ukisikiliza bunge, ukamsikiliza waziri wa maji, ukaisikiliza serikali inavyotoa takwimu za uongo kuhusu kumaliza tatizo la maji, nenda vijijini ukaone hali halisi, utaona huruma. Kote ambako nimepita leo hakuna mahali pamoja kwenye kata yenye maji na wamepakana na maji. Tumepita kuangalia hali ya wakulima wa pamba, wa tumbaku, wa kahawa kule Kagera. Ndugu zetu vijijini wanateseka. Na natambua hata mjini mnateseka, lakini shida zenu Ni robo ya shida za vijijini. Sisi kama chama, waheshimiwa viongozi wenzangu, tuna kila sababu ya kupeleka moto wa kutosha vijijini, kwa sababu kama tunataka kubadilisha nchi, watu wanaoishi mijini ni 30%, 70% wako vijijini, wana hali mbaya kuliko maelezo. Ukiangalia ndugu zangu wa mjini, tunakula wali hapa, wanaolima mpunga wako vijijini. Tunakula nyama, wanaofuga wako wapi? Wako vijijini. Tunapata huduma mbalimbali kutoka ndugu zetu wanaoishi vijijini, lakini maisha yao ni magumu, magumu sana. Narudia, natambua hata mlioko mjini mna shida, lakini ndugu zangu, nyie wenyewe mnajua, maana wote hapa asili yetu ni vijijini, wote mnajua hali ya vijiji vyetu. Ndugu zangu, mimi sihitaji kuongea mambo mengi sana siku ya leo, manake Musoma mnaelewa. Nina ombi mahususi kwenu, nina ombi mahususi. Hatuhitaji kumrejesha Yesu Kristo aje awaambie CCM imeshindwa kubadilisha umaskini wa Tanzania. Hawa watu, utawala wa nchi umegeuzwa kuwa biashara. Watu wanatafuta udiwani, ubunge kwa tiketi ya Chadema, kwa tiketi ya CCM kwa gharama kubwa sana, hata ikibidi wizi wa kura, kwa sababu ni biashara. Sasa Chadema ndio chama pekee leo kilichosimama cha upinzani. Tuna vyama karibu 20, mimi sio msemaji wao, ila naweza kusema kama kiongozi wa Chadema, chama hiki ndio chama pekee ambacho kinaweza kikabadilisha maisha ya wananchi. Lakini ni lazima wananchi tukubaliane. Naomba tupitishe azimio la Musoma, azimio ambalo litakwenda kupeleka nguvu nchi nzima kwamba namna pekee ya kuondoka kwenye kero, umasikini, ujinga, lazima tumalizane na CCM. CCM leo ni klabu ya watu ambao wanatumia madaraka kwa niaba yenu kuwaumiza zaidi wananchi. Nakumbuka awamu ya 5 tulielezwa hapa, hii ni serikali ya viwanda. Na wauliza Musoma, viwanda vingapi vimejengwa Musoma? Kila mwaka tunazalisha vijana 1,300,000 kila mwaka ambao wanaingia kwenye soko la ajira, lakini ajira hakuna. Tunatengeneza bomu la wakati. Ndugu zangu, tunapaswa tuache kulalamika. Ule muda wa kulalamika, manake ukiorodhesha matatizo yaliyoko nchini utakimbia, utapata uchizi. Tunapaswa kila mmoja wetu achukue hatua. Nawaambia watu wa Musoma, mkikata shauri nchi inabadilika, na tusitegemee kuna siku CCM watawaonea huruma. Wanachokitafuta CCM leo, wanafikiri wanarudije kwenye serikali uchaguzi ujao. Kila mahali nakokwenda nalia na polisi. Tulia mama. Na ndio sababu kila nakokwenda nalia na askari wetu. Nawaambia askari, ninyi mlishiriki kuiba kura za wananchi. Uongo kweli? Uongo kweli? Askari wetu, tulia. Kila mahali nazungumza hili kwa sababu nataka polisi waelewe kwamba wametukosea sana Watanzania. Tulia tafadhali Musoma, tulia. Ndugu zetu askari, ninyi mliagiziwa na mkakubali kutumika, mkapiga wananchi mabomu, mkapiga risasi angani, Mkapiga mabomu ya kishindo. Ushahidi ulio wazi, aliyekuwa mbunge wa Musoma hapa ni Mwita. Uongo kweli? Uongo kweli? Lakini kwa kutumia nyie askari, na askari wakazidiwa Musoma, wakaleta wanajeshi. Uongo kweli? Mara ya kwanza tumeona wanajeshi mkoa wa Mara. Musoma walileta wanajeshi kule wapi? Tarime walipelekwa askari wa jeshi na vifaa vya kivita kuwatisha wananchi. Tulieni, tulieni tafadhali Musoma, mnapoteza muda. Haya mambo ni ya uchungu. CCM wanajua leo tukienda kwenye uchaguzi ulio huru na haki, haki ya Mungu inawaambia, misa ya kwanza saa 11 tumemalizana nao. Ile nachoomba, tusilalamike tukibiwa uchaguzi, tujipange. Rai yangu kama kiongozi wa Chadema, kwa niaba ya kamati kuu yetu iko hapa, tunataka nchi hii kuanzia mwaka kesho, serikali za mitaa zaidi ya 60% lazima ziende Chadema, tuweze kuwapata viongozi wenye hofu ya Mungu mijini na zaidi vijijini. Tuanze kubadilisha maisha ya watu. Tunamwambia Rais Samia, nimesema jana, nimesema juzi na leo narudia, ameteua baraza la mawaziri, akamteua mkuu wake Waziri Mchengerwa, anamwambia wewe mwaka ujao kuna kivumbi. Yaani amechaguliwa waziri wa TAMISEMI, yeye eti watasimamia uchaguzi mwaka ujao. Tunamwambia Mama Samia, tunaiambia CCM, uchaguzi katika nchi hii, uwe wa vijiji, uwe wa mitaa, uwe wa madiwani, uwe wa wabunge, tunataka usisimamiwe na makada wa CCM, usimamiwe na Tume Huru ya Uchaguzi. Mnasemaje Musoma? Mama Samia akaongee na mkoo wake Sebuleni, waongee mambo ya familia na wajukuu wao. Mambo ya uchaguzi wa nchi yetu waachie Tume Huru ya Uchaguzi, tuweze kuleta uchaguzi ambao utakuwa huru, utakuwa haki, utaingiza kwenye madaraka watu wenye hofu ya Mungu. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo tunayo Chadema. Ninyi wananchi wa Musoma, kuna njia nyingi mnaweza mkasaidia kazi hii. Kila mmoja wenu jaribu kufikiria. Sisi leo ni Jumapili, hata Mungu wetu tunamwombea asubuhi. Ninyi mmekwenda kanisani, mmetoka kanisani, mmekwenda mmekula, mmekula, wengine bado, wengine wamekwenda wamepumzika. Sisi mnavyotuona hapa, tangu tukianzaga asubuhi ni mpaka usiku, na kesho hatuna Jumamosi, hatuna Jumapili, na sisi tuna wake, na sisi tuna watoto, na sisi tuna familia. Sio kutuona barabarani kila siku mnaona sisi tunafanya starehe. Haya ni maumivu. Tunachoomba mtusaidie ni kila mmoja wenu akate kadi aingie Chadema, ailipie kadi yake shilingi 2500 tu kwa mwaka kama sadaka yake ya ukombozi. Ili taifa linahitaji ukombozi. Tunahitaji ukombozi kwenye elimu, tunahitaji ukombozi kwa wakulima, tunahitaji ukombozi kwa wafanyakazi, tunahitaji kujenga viwanda tuweze kutoa ajira. Hii nchi inahitaji matibabu. Walioko madarakani wameshakata pumzi. Hawa sasa hivi wanachokiweza wao ni kimoja, kuuza na kugawa rasilimali za nchi kwa wageni. Ndugu zangu, tumepita vijijini huko, migodi midogo midogo ya dhahabu sasa hivi sio wachimbaji wadogo wadogo wa nchi ni Wachina. Yaani Wachina wamesambaa huko Solwa, wapi Ushetu, wamejaa kibao, wanapewa leseni za kuchimba madini, watoto wakisukuma.
Watoto wa Kitanzania waende wapi? Wanafukuzwa. Kweli serikali gani inaweza kuondoa raia wake wakaingiza raia wa nchi nyingine? Nani anaweza? CCM anaweza wakafanya, kwa sababu Mheshimiwa Makamu ameshawaelezea sifa yao. Na mambo haya yakiendelea hivyo, kuna siku nchi hii itaingia kwenye machafuko makubwa. Ndio sababu Chadema tunasema namna ya kuepusha nchi hii na machafuko ni lazima tuondoe serikali ya CCM madarakani, kwa sababu nawaambia, nimewaambia, ukiangalia madini kuanzia Kagera kule Ngara, madini ya nickel wameshagawa kwa wageni. Yaani ukiangalia namna nchi imegawiwa watu utashangaa. Sisi wa Tanzania milioni 64 tunakuwa wageni wa nani? Kwa hiyo ndugu zangu wa Musoma, ombi langu kwenu, msije tu kwenye mikutano ya siasa mkatusikiliza mkaenda kunywa bia. Hata mkienda kunywa bia au soda au chai, kumbukeni mna wajibu. Huu wajibu sio wa Mbowe peke yake, wala sio wa Lissu peke yake. Kama Lissu angekuwa yeye amesharidhika ama akakata tamaa, angekuwa amepumzika kwa majeraha aliyopewa akililia taifa lake. Lakini bado yuko barabarani usiku na mchana. Sio kwamba hana mke, sio kwamba hana maisha. Wote hawa, wote wanawake kwa wanaume. Watanzania mnatulipa nini kwa gharama tunayotumia, kwa damu tunayopoteza? Kwa nini mnafanya kazi hii ya mageuzi inakuwa ngumu? Kwa sababu hamwajibiki. Mimi nimekuwa mpinzani miaka 33 leo. Nimefanya mfululizo kwa gharama na maisha yangu. Wewe jiulize, umekuwa na mchango gani? Kwa nini mnaona nchi inateketea mnakaa kimya? Mnabaki mnawaangalia Wakenya, mnawahusudu Wakenya. Ah, Kenya bwana, Wakenya isee wanaelewa. Ninyi mnakuwa kama mabungazi. Mnacheka badala ya kulia. Nataka tujenge taifa lenye vijana na wakina mama wenye jeuri. Kwanza ya kutetea maisha yao, sio jeuri ya kupiga watu. Hatuwezi kuendelea kuwa na taifa la watu waoga. Askari wetu nao ni binadamu. Yale mageuzi yamefanyika kule West Africa ya nani? Gabon. Gabon na Niger. Askari walitumika kuiba uchaguzi na wakajua wameiba uchaguzi, wakaiba kura askari kwa niaba ya rais wao ambao ukoo huo umekaa madarakani zaidi ya miaka 40. Wa Omar Bongo miaka 56. Mwisho wananchi na askari wakajiuliza, hivi dhambi tutaifanya mpaka lini? Tunatajirisha ukoo mmoja wa watawala wa Bongo. Tunataka askari wetu, polisi, wanajeshi, usalama wa taifa wamwombe Mungu wao na wao wafikirie watafanya dhambi ya kunajisi taifa hili hadi lini? Tulia. Tunataka walimu wetu Musoma Peoples, walimu wetu ndio watu wamekuwa wanatumika kuiba kura. Uongo kweli? Walimu, hebu na nyinyi mkawaze walimu, mnalibaka taifa, mnatesa vizazi vijavyo, mnatesa kizazi cha leo. Hii kazi ni wito. Kama una roho nyepesi, kazi hii hufanyi. Sisi tunaoifanya tumeshachagua maisha yetu ni ya shida, ndio sababu tunafanya. Lakini kubadilisha nchi kunahitaji kubadilisha mindset ya Tanzania. Watawala wa Chama cha Mapinduzi wanatudanganya, na ninyi mnajua hii nchi ina rasilimali kuliko nchi zote za Afrika, at least Afrika Mashariki. Lakini ukienda Kenya, ukiona maendeleo ya Wakenya, Kujiamini kwa Wakenya, unaona tofauti na Tanzania. Ukienda Uganda, nchi ambayo tulipigana vita kuokoa Waganda kwa Idi Amin, wameshatuacha mbali. Rwanda, nchi imekumbwa na machafuko. Tunadanganywa na amani. Amani, hakuna amani hapa. Hapa kuna woga. Uongo kweli? Ninyi watu wa Musoma mnajifanya majasiri sana. Sisi kanda maalum. Kanda maalum wapi? Mmenyang'anywa ubunge wote na udiwani wote kina Heche Mkoba, kanda maalum. Kanda maalum ya wapi? Tunasema hivi, tunataka tuone ujasiri wa Mara ukisambaa nchi nzima. Kwanza Mara, tuleteni majimbo yote ya mkoa wa Mara, tuleteni halmashauri za mkoa wa Mara, na sisi wengine maeneo yetu tulishafunga biashara na CCM. Tunataka kila mmoja awe na hasira, kila mmoja awe ni mjenzi na mlinzi wa chama hiki. Ndugu zangu, Chadema ni fursa pekee, na wahakikishieni, Magufuli alitumia kila mbinu halali na haramu kuiua Chadema. Aliua vyama vingine, Chadema ilimshinda kwa sababu Chadema ni imani. Watu walioko Chadema walio wengi, sisemi Chadema ni malaika, lakini walio wengi ndani ya chama chetu wanatumwa, wanasukumwa na imani. Na imani yetu ya kwanza ni chama kinachoamini katika kujenga taifa lenye haki. Haki. Haki kwa watu wote. Tunataka turejeshe justice, haki kwenye nchi, haki mahakamani, haki kwenye kuabudu, haki kwa wakulima, haki kwa askari, haki kwa wafanyakazi, haki kwa walimu. Ndugu zangu, maandiko matakatifu yanasema haki hulinyanyua taifa. Taifa letu halina haki, ndio sababu limekumbwa na balaa ya umasikini. Tumefitinika, tunatawaliwa na kuongozwa na watu ambao hawakuchaguliwa, kwa hiyo hawana kibali cha Mungu. Ndio sababu nchi hii watu wanazidi kuwa maskini. Tunawaomba Chadema, kila mmoja akitoka hapa atafakari kwenye hii safari yetu ya pamoja, kwenye safari hii ya matumaini, anaweka mchango gani ili kuiokoa nchi, ili kuokoa watoto wetu. Jambo hili lifanywe kama dini, jambo hili lifanywe kama wito, wala sio swala la ngonjera. Wenzetu CCM wakija wataleta wasanii, wataburudisha hapa, kwa sababu wanajua watu hawawezi kwenda kwenye mkutano wao, lazima wabebe, walete na wasanii, vijana waje waangalie wasanii. Sisi hatubebi mtu, tunawatafadhalisha na kuwaomba wananchi wakielewe chama chao, wakibebe chama hiki. Leo siasa ya Tanzania imebaki na vyama viwili. Aidha usimame upande wa CCM ukijua unasimama na upande wa dhuluma, unasimama upande wa wezi wa kura, unasimama upande wa wauzaji wa rasilimali za nchi yetu, unasimama upande wa giza. Ama usimame na Chadema ujue umesimama upande wa haki, upande wa watu wanaotetea uhuru wa watu, upande wa watu wanaoamini katika demokrasia, upande wa watu wanaomwamini Mungu kwenye utawala wa nchi. Nchi yetu imefitidika kwa sababu watawala wetu tangu hatua ya kwanza ya kuwapata, mlolongo mzima wa uchaguzi ni wizi, na ni wizi wa kimfumo. Kwa hiyo nawaomba sana ndugu zangu wa Musoma, hebu leo kateni shauri, tukate shauri kwamba haturudii tena makosa ya nyuma. Musoma mkiamka, ona umma huu. Umma huu ukiamua Musoma ibadilike, na Mwanza wameshaamua, Kagera wameamua, Geita wameamua. Huko vijijini ndio balaa. Mpaka najiuliza CCM wako wapi? Maana nawauliza, eti unaweza kuta mkutano huu kuna na mtu wa CCM anasikiliza. Wewe ndugu yangu wa CCM, Unayenisikiliza Mbowe, tulia. Wewe ndugu yangu wa CCM unayenisikiliza Mbowe, tambua kwamba chama chako kimekuwa dalali wa kuuza rasilimali za taifa letu. Tambua kwamba chama chako kimegeuza ofisi za serikali kuanzia Ikulu mpaka ofisi za kijiji, pango la walanguzi. Tambua chama chako kinakuingiza gizani. Mimi naomba leo nimalizie hapo, nikipenda kuambia, lakini Mheshimiwa Lissu, najua umeambia habari ya bandari. Hatujapiga kura ya bandari hapa Musoma. Nataka tupige kura tuone ni wangapi waliokubaliana na Samia. Ndio safari yetu ya ukombozi inaanzia hapo. Sawa sawa. Tumepiga kura kila mahali. Waandishi wa habari ambao mna nia kuja kupiga hii picha, pigeni picha hii mpeleke kura kwa dunia. Ni hivi, sihitaji kurudia aliyozungumza Lissu kuhusu katiba. Sio katiba, kuhusu bandari. Katiba yetu ya nchi tunaendelea kuipigania. Sio safari nyepesi, kwa sababu mtambue hiyo katiba inawatisha wenzetu. Wanaona tukienda kwenye katiba tukawa na tume huru za uchaguzi tunapunguza ulaji wao. Sisi hatuitafuti katiba kwa ajili ya kutafuta ulaji wa mtu yoyote. Tunataka tunyoshe nchi yetu iwe mahali bora pa kuishi kwa kila mtu. Kwa hiyo kura ya bandari tunaipiga kila mahali tulikokwenda. Cha kushangaza, hata vijijini ambako walifikiri hawajui, wanajua sana swala la bandari. Hawaelewi. Sasa mimi napiga kura hapa. Kura zitapigwa mbili. Kura ya kwanza nasema wale wote wanaokubaliana na Mama Samia, Rais Samia na chama chake cha Mapinduzi na wabunge wa CCM kwamba wagawe bandari zetu zote kwa kampuni binafsi ya Arabuni ya Dubai, wale wote wanaunga mkono wanyoshe mkono juu. Wanaunga mkono kwamba Samia endelea, gawa bandari, gawa ya Bukoba ametoa, ya Nansio ametoa, ya Musoma imeenda, yani bandari zote. Yani sio Dar es Salaam tu, hata bandari yenu ya Musoma hapa imeenda. Wanaunga mkono wanyoshe kidole juu. Naomba mikono wale wanaunga mkono. Lazima kila mmoja apige kura. Mwangalie jirani yako, kama hajapiga kura mtekenye. Lazima kila mmoja apige kura, aidha akubali ama akatae, lakini lazima apige kura. Kwa hiyo narudia mara ya mwisho, wale wote waliokubaliana na Samia na serikali yake na chama chake na wabunge wake kwamba wagawe bandari zetu kwa Waarabu wa Dubai kwa mkataba wa milele, onyesha kidole juu. Haya, kura ya pili, kura ya pili, wale wote, naomba utulivu, wale wote wanaokubaliana na waraka wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, wanaokubaliana na Mzee Sinde Warioba ambaye ni kada wa CCM, ambaye amewaonya CCM kwamba mkataba ule haufai, wanaoungana na Profesa Issa Shivji, mwalimu wa sheria chuo kikuu kwa miaka zaidi ya 47. Haya, nimerekebishwa, miaka 53. Wanaokubaliana na Mama Anna Tibaijuka, kada wa CCM, profesa wa uchumi, waziri wa zamani na mbunge wa Muleba, amefanya kazi mpaka Umoja wa Mataifa. Wanaokubaliana na chama cha mawakili Tanganyika chenye mawakili na wanasheria zaidi ya 7,000, Wanaokubaliana na viongozi mbalimbali wa madhehebu ya dini mbalimbali nje ya Ukatoliki, wa Kristo na hata Waislamu, wanaokubaliana na magwiji wote hao, wanataaluma, viongozi wa taasisi zisizo za kiserikali, ambao wote hao wanakubaliana na Chadema kwamba bandari zetu ni urithi wa nchi yetu. Moja. Pili, wote tunakubaliana kwamba hata kama tunataka uwekezaji, na kweli tunahitaji wawekezaji, lakini wawekezaji kwenye mikataba yenye maslahi kwa nchi yetu kwanza, na sio mikataba ya milele. Kwa hiyo tunakataa mkataba ule. Tunasema mkataba ule haufai wala haufai kurekebisha. Tutunze bandari zetu, tuendeshe bandari zetu hadi tutakapokuwa tayari, lakini hakuna kuzigawa kwa Mwarabu. Kama tunakubaliana, nyosheni kidole juu. Nyosha kidole. Huko mlimani sijaona mikono. Mlimani kule, hebu wote, hii picha anaiona Samia, anaiona Majaliwa, anaiona mbunge wenu, inakwenda kwa Waarabu wa Dubai. Waona Watanzania hatukubali, hatukubali, hatukubali. Sawa ndugu zangu, asanteni. Nafikiri piga picha mmeshapata picha, inatosha. Namalizia. Asanteni sana Musoma.